Eneo letu hili ni eneo ambalo kwanza hakuna hospitali, hakuna shule, hakuna huduma zile ambazo unaweza kuzipata hapa hapa. Kwa hiyo inabidi ni sehemu ambayo inabidi utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupata huduma. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kiukweli tunaomba usaidizi mkubwa sana katika mazingira haya kutengenezewa barabara zetu. Barabara zetu tumekuwa tunahaidiwa, tunahaidiana, tunasema kwamba tutajenga, lakini mpaka leo hii barabara zetu hazipitiki. Ni barabara ambazo tokea mtaa hii imeanzishwa hazijawahi kujengwa hata mara moja.
Naiomba serikali itutengenezee barabara, hususani kuhusiana na kipindi cha mvua hiki. Kwa kweli imekuwa ni shida sana, barabara hazipitiki. Kwa hiyo tunamuomba mbunge aweze kutusaidia hii barabara.
Tunaomba serikali itutazame kwa macho mawili, hasasa mbunge apaze sauti huko. Tulikuwa tunahitaji mabarabara yetu haya yaboreshwe. Mabarabara yetu haya hayana mitaro, mabarabara yetu haya ni mabovu, ni mabovu, ni mabovu. Hata mtu akiamua kufanya maendeleo hamna chochote ambacho anaweza akafanya. Tulikuwa tunaomba serikali tuangalie kwa macho mawili ili kusudi iboreshe miundombinu ili kusudi mambo yaende vizuri.
Kipindi cha mvua zinaponyesha, sisi kama wanafunzi wa shule ya msingi Mandela tunapata changamoto sana kwenda shule. Kama sasa hivi mvua imeanzia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mchana hatuendi shule. Tunaomba mtusaidie barabara yetu, mrekebishe hapa, mtusaidie tuwekee mitaro ya maji, madaraja yanavyohitajika.